Huyu kijana anaitwa Kimani Kuria, na huyu kijana ni shujaa. Mkimwona hivi mdogo mwili, yeye ndio chairman wa finance ya taifa letu la Kenya, na yeye ndiye anasaidia kupanga vile Kenya inasonga mbele. Mpigeni makofi.
Jambo. God is good and all the time. Your Excellency, unajua Njoro na Molo ilikuwa constituency moja hapo awali. Tukagawa Njoro, tukabaki na Molo. Na kwa hivyo masuala mengi ambayo yanahusu watu wa Njoro pia yanahusu watu wa Molo. Ningependa kusema mambo mawili peke yake. Ya kwanza ni kumshukuru kwa kunipa jirani mwema. Mama Charity ni jirani mzuri, maneno ikiharibika tunaongea vizuri, tunaelekea mbele pamoja. Ya pili, Your Excellency, wakati finance bill uliamua ya kwamba baada ya kusikiza vile Wakenya walisema na ukaamua ya kwamba itaondoka katika equation ya budget yetu kwa sasa, ulisema pia utakata bajeti, na ningetaka kuwaeleza Wakenya ya kwamba ile budget ambayo Mheshimiwa Rais alisema atakata, wetu wakadanganywa ati kuna tax ya saratani, sijui kuna tax ya nini, ikajaa uongo mingi sana. Sasa wakati tunaongea kuhusu bajeti hii, kwa sababu now is under the hands of the National Assembly, wananchi wako na nafasi ya kutuma maoni wao na deadline ni next week on Monday. Kwa hivyo tafadhali jisomee, jionee, angalia vile jinsi nchi yako inaendeshwa na wacha maoni yako yasikike mahali ambapo yanafaa kusikiza. Maoni ya bajeti haitakuwa kwa barabara, haitakuwa kuchoma biashara za watu, haitakuwa kwa kuchoma mali ya watu, itakuwa kwa kufanya discussion mahali ambapo inastahili. Na nirudie, Wakenya mko na nafasi saa hii kutoa maoni yenu ya supplementary budget 1 na iko available katika website ya Treasury na kila mahali, na deadline ni next week Monday. Jisomee, jiangalilie, angalia ni pesa ngapi inaenda kwa barabara, angalia ni pesa ngapi inaenda kwa health, angalia kama vile Mheshimiwa Rais amesema ya kwamba kuna pesa ya kuajiri walimu wetu, uiangalie na utaiona hapo. Usikubali kudanganywa tena na propaganda na uongo. Jiangalilie, jisomee, jiamulie. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya. Unaona kijana huyo hapo? Na hawa vijana, mimi kazi yangu ni kuwa mentor na kuwapanga, ndio watatusaidia kuongoza hapo mbele. Si namna hiyo? Hiyo ni kazi yangu. Mimi ni mzee kidogo kutoka mimi na Riggy G tuko wazee kidogo, tunapanga hawa vijana. Si namna hiyo? Pamoja na kina mama. Mimi najua kina mama wataniletea makelele. Sasa hawa wengine, huyu anaitwa Samuel Gachobe, mbunge wetu wa Subukia. Mpigeni makofi jameni. Huyu anaitwa Samuel Arama, mbunge wetu wa kutoka Nakuru Town West. Najua huyo Arama. Huyu anaitwa Mrembo na Kazi kutoka Bahati, mbunge wetu wa Bahati. Mpigeni makofi. Mnajua huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Gikaria, mbunge wetu wa Nakuru Town East. Nilikuwa kwake asubuhi ya leo. Na huyu kijana anaitwa Mukunji Gitonga kutoka kule Embu. Kijana mzuri. Huyu muungwana anaitwa Bwana Ngong, mbunge wetu wa Emurua Dikirr kule Narok. Na yeye ndio chairman ya mambo ya manyumba hapa. Na huyu anaitwa Aaron Cheruiyot, ndio leader wetu wa majority kule Senate na mbunge wa Senate wa kutoka Nakuru County. Huyu muungwana ndio MCA wetu. Wewe semeko kitu.
Watu wa Njoro, hamjambo? Yangu, Your Excellency, ni kitu mbili tu. Moja, tunataka utuwekee street light katika Njoro Town. Na itoke hapa kwenda mpaka Njoro Town sababu hatuna street light. Watu wengi hawana security. Ya pili, youth wameniambia wajengee uwanja yao na mawe sababu imekuwa grabbed kwa wakati mrefu sana. Na nimepigana hawa watu mpaka wamenishinda. Lakini ukiweka fence, Your Excellency, nitafurahi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, na tuko na MCAs wetu jameni.
Oh, MCAs.
Hawa MCAs ni watu wazuri.
Kutoka Mau Narok. Mheshimiwa Koros kutoka Mauche. Chonjo kutoka Naiswit. Senior. Asante sana, Your Excellency.
Tuko na principal wa hii shule, wapi mkono ya principal? Asante. Tuko na board ya management ya hii shule, wapi board? Bas. Sasa watu wa Njoro, si tuende kidogo alafu turudi ama? Eh? Ati? Mnataka tulale huku kwenu? Tutalala kwa nani? Eh? Hapana, naona mama fulani pale anasema ati tulale kwake, na sasa hiyo maswali itakuwa mingi sana, sitaki kujibu maswali mingi, lakini nitaenda nitarudi, si namna hiyo? Na sisi wote tumefurahi, watu wa Njoro, mmetukaribisha nyumbani, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu, Mwathani amurathime, mubarikiwe sana na tunawapenda. Thank you very much. God bless you.